Turn it up. Blues got the airwaves on lock.
William.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
Ladies and gentlemen.
May I have attention, attention, please?
How did the name The Goon come about, by the way?
Goon ni
Maanake unajua goon ni mtu wa kuzua rabsha, kwanza sasa hivi wakati wa siasa.
Hayo ni Kiswahili mingi. Si kwa tunajua goon ni best tu. Ani magunzi wangu.
We, Apudo.
Okay.
Yeah, Habib hapa manzee, mnanijua ka Habib na Manga. So saizi ni Habib solo but bado na Manga. Ukiona hii mwili bado ni bigi sana.
Unamanga sana. Yeah, kwa sababu watu wengi walikutambua wakati ambapo ulikuwa unafanya muziki vizuri na ulitoa ngoma ambayo ilifanya vizuri ambayo tumeicheza hiyo. Ulikuwa inaitwa Fever ambayo ulifanya na mwenzako ambaye ni Manga.
Manga.
Yuko wapi siku hizi?
Manga anafanya kazi nyingi, ni pilot, anafanya real estate. Bado anachimba madini, yani hajatulia.
Okay. Na wewe mwenyewe Habibu umekuwa ukifanya nini?
Mimi niko tu biashara zangu hapa na pale, bado nafanya mziki. Tuseme tu sijakuwa nikirelease na nitakwambia kwa nini.
Okay, we're waiting.
Yeah.
We're waiting, tutajua. Na Nelly the Goon, kabla sijarudi kwa Nameless, Nelly the Goon, okay, what do you, yani unamzungumziaje E-sir tokea grow up uanze kusikia E-sir, ni kitu gani ambacho kilikuwa kinakujia kichwani na what inspiration do you get from E-sir?
Mi naweza sema tukiwa watoi kulikuanga na show fulani ilikuwa inaitwa Dancehall Mania. Hiyo show manze jo nimeisema sana jo, hiyo show ni mbaya. Hiyo show ilitusaidia jo, tukiwa watoi tulikuwa yani hapo ndo pale tunaweza sikiza mangoma. Sana hiyo show kila saa Bomba Train ilikuwa inacheza na ikicheza lazima tubanjuke yani. Yani anytime hiyo show inaanza tunatoa kila kitu kwa sito, tuna clear kila kitu. Manze madhangu anaweza kuja hivi na kikamkoda afu atu record hadi kuna hizo maclip tu ndakunda nazi release tu.
Wakati huo unaweza kujua.
Watoi na bro wangu mdogo.
So E-sir ndio ulikuwa unamsikia.
Yani E-sir for a long time kwa inspiration yangu manze. Alafu yote ile siku yenye alidedi bana ilikuwa emotional sana kwetu. Manze jo, mtaani kwetu manze rastani tulikula yote. Tulikuwa tumejamu mbaya, yani tuamini, tunashangaa nini na happen. Unaona? But saa after some time sikuwa najua kama mimi ni msanii. Unaona? Sikuwa najua mimi ni msanii hiyo saa. Hiyo saa nilikuwa tu naenda chuo narudi. Alafu mother alikuwa ananicheck the beat saa.
I say.
Sa itabidi tu njia yote yenye tutasikiza ngoma hii sana ndo venye tutaipata tu.
Okay. What did you learn from E-sir ambayo ilikusaidia na imekufanya mpaka wewe ukawa Nelly the Goon today? What is that thing that you picked from E-sir?
Yani lyrical tongue twister unajua. Anana lyrics yenye akiongea yani watu wanamsikia na anajua kudeliver muziki vizuri yani watu wanamjua. Unajua sisi ongea ati from a personal side, so tunamjua personally like nimebambika nimepatana na watu wamenifunza vitu mingi, ameniambia E-sir alikuwa msempole, alikuwa anapenda mafans.
Ambao walikuwa close.
Unaona? Na hizo vitu nimelearn sana kutoka kwake.
I see. Okay. Okay, back to you, Nameless. One thing ambayo kila mtu kwenye kizazi hiki, kizazi kilichopita anajua kwamba Nameless na E-sir ilikuwa ni kama mapacha, marafiki close sana.
Yeah.
Na huyu ni jamaa ambaye yani mmefanikiwa kufanya vitu vingi sana. Naamini kwamba leo hii angekuwa hai mngekuwa mmefanya makubwa sana.
Tungekuwa yani
Ningependa kujua, kuna watu wengi wanajiuliza, hivi wewe na E-sir mlikuja kupatana vipi mpaka mkatengeneza huu urafiki ambao ulikuwa ni kama undugu?
Tulikuwa wote kwa Ogopa. Yani mimi nilianza before E-sir, nilikuwa older than him. So nilikuwa nimeanza before, unajua. So obviously yeye alikuwa anasikia kuna jamaa anaitwa Nameless. Alafu mimi nikaingia kwa Ogopa nikaanza kufanya ngoma huko. Alafu nikaanza kusikia kuna jamaa mwingine myang ameanza kuwork kwa Ogopa. So Lucas alikuwa ananiambia, "Hey, kuna kijana mwingine hapa mnoma." Alafu naanza kusikia ngoma zake. Mimi sija meet, lakini nimesikia. Lakini wewe, good vibes. Kumbe hata yeye pale yuko anasema, "Hii nikimeet Nameless naweza kuwa fresh." So by chance tulipatana na yeye Splash. Mi siwezi sahau vile nilimeet E-sir, nilikuwa tu hapo na chill hivi, nikasikia tu mtu amenitap hivi. Unajua hiyo time hatuko na mavideo, siwezi jua vile mtu anakaa. Unapata tu an idea. So amenitap hivi manze, akaniambia Nameless manze. Yaani nikamcheck tu hivi nikajua huu ni E-sir, unajua. So yeye anani approach ka fan. Hey, Nameless manze, so good to meet you. Alafu mimi niko tu, E-sir. So from there yani tukajua tu yani tuko na hiyo respect for each other from that point. So from there tukaanza kuwa sasa mabeste kwanza. Hata we didn't even start at recording together. Tukawa tu mabeste. So tukienda mashows pamoja, after the show, yani tukifanya hizo magopa tours. Tuko wasanii wengi, lakini unakuta kuna wale unakuwa mabeste nao sana sana.
Yeah, mko nao close.
Close, eh. So tukienda show muna discuss, hey, hii show itakuwaje? Yani we are open with each other. Tukipiga show, hey, hii show imeshika ama hii show haikushika ama hey, mbona hii ilifanyika hivi hivi. So that's how tukaanza kuwa very very close sasa kiubeste. What I loved about E-sir, alikuwa very talented lakini pia very humble na very easy and yani anapenda watu, anapenda kufanya ngoma, anapenda watu kufurahi. Nikaona I like this nigga because yani akona hiyo freedom. Sasa ikaanza kufika place watu wanaanza kuhate.
Oh really?
Unajua ukigrow lazima watu wa hate. Lakini hiyo time hatukuwa tunaelewa hating ni nini. So unashinda mbona huyu jamaa ni hate na mimi sina
Unazipata hizo kadoti. Maheta.
Maheta wako wengi, eh?
kitambo. So unashindwa sasa tumedu nini yani? Yani tunafanya ngoma tunafurahia, lakini kuna mtu anakubash tu. Na sana sana ni E-sir ndio alikuwa anabashiwa juu alikuwa hip hop. So anashindwa.
Oh, watu walikuwa wanamdiss.
Eh? Watu wanamdiss.
Walikuwa wanamdiss.
Hawakuwa wanamuelewa.
Alafu hata sisi tulikuwa ogopa ilikuwa nahetiwa juu watu walikuwa wanasema hizi mangoma gani wanafanya, kapuka nini.
Kapuka.
So tunashindwa hawa ni nani wako na beef gani na sisi? So hapo achana nao.
Ni kina nani hao unaosema? Lakini wako kwenye industry ni wasanii kama nyie.
Wengine walienda wakaisha.
Wengine wapo.
Wengine wakaisha.
Lakini ni wasanii.
Of course, kuna wasanii na kuna mafans. So kuna mafans watakuwa haters.
Ouch.
Hiyo ni kawaida. Some, it's not all.
Some.
Few. But that's the first time to experience hiyo. Hatukuwa najua. Unajua wewe umeingia tu ngoma ujui.
Yes.
Alafu pia kuna
Lakini wasanii walio hate wapo wengine mpaka leo.
wapo. I know most of them alipotea.
Walikuja waka accept. Wengi walipotea.
Of course walipotea.
Oh.
Yeah. So anyway ni normal. So mimi nikaanza kuelewa.
It is.
Sasa hapo ndio tukaanza kusema inabidi tufanye kazi pamoja. Tukue strong. So ukisikiza ngoma tulianza kuandika, hata hiyo bomba imecheza na maisha nimesikia hizo mbili. It's about haters. Una get?
Oh yeah.
Yeah, ukisikia bomba, bomba train kumaanisha hatucheki na watu.
Hatucheki na watu.
Hata wakifanya nini, wako na si, tuko nao, basi wametupa mbao.
Hatucheki.
Yaani design ya hii train inaenda.
Ndio sipangwingwi ya leo sasa.
Isipangwingwi ni maisha.
Mpende msipende.
Yaani maisha ni sipangwingwi.
Ya maisha. Don't mess with my maisha. Eh? I don't mess with yours, you don't mess with my maisha. Unaelewa?
Keep your
Sipangwingwi.
Hiyo ni sipangwingwi kusema kweli tu.
lane.
Sipangwingwi ni just the modern day.
Yeah.
Yo, mimi niliposikia sipangwingwi ni dance TikTok ya hiyo ngoma juu nilifeel this a very powerful statement because people wanataka kukupanga.
Maisha kweli?
True. That's true.
But they don't know your life, but they're trying to panga you.
Very true.
Yeah. So that is why people connect with that kind of song. So anyway, so straight up tukakuwa very yani close and we started working together.
Two generations maze.
Aliniletea hii idea ya Bumba. Yeye ndio aliniletea idea ya Bumba.
Aha, how?
Juu alikuwa anasema I need to do songs, yani alikuwa na notice tukiperform. Anasema I need songs that watu wana sing along na nini, una get? So tukawa tuna make songs zetu simple kusing na kama nanoki nini. So hapo ndio akaanza kuna saa hiyo akaniletea kana Bumba. Nikashindwa, hey, Bumba. Boom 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 ba hiyo. Unajua, akasema hii ni beat yetu.
Boom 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 nini?
Wacha tuambie watu hii ni beat yetu. So tukaanza tukaandika hiyo, tukaenda maisha, alafu tukaanza sasa kupata mashow. So our plan was, mimi nikitoa show juu song ni big, naambia naweza kamna E-sir.
Yes.
E-sir akitoa show anasema naweza kamna Nameless.
Na unalipwa ama kwa malipo au kwa malipo tunakuletea?
Of course. So naambia ukiongeza kidogo na kam tunakam pamoja. So ikaanza kuwork. Yani tukaanza kuitwa mashows, yani ikakuwa yani this is working. Yani tunajua hiyo design ya tunafurahia, yeah. So that's how yani friendship yetu ikakuwa yani mutual respect. Kitu moja naweza sema nilipenda about that friendship ilikuwa mutual respect.
Okay.
Alikuwa ananisikiza namsikiza, and we grew very fast together.
Aha. Aha.
But also the thing that affected me was you have such a perfect friendship and growth, alafu
Aha.
Sudden.
Suddenly.
yeah, hapo ilikuwa shocking yani.
I say we are coming back.
Gotta hear about that.
Tunarudi na Habib. Habib unajua Habib ni mdogo wake E-sir. Na unajua kama ndugu yake kuna vitu vingi ambavyo Labda tulikuwa tujui kuhusiana na E-sir
Very
True.
ambavyo anafahamu. Na mpaka Habib kuingia kwenye studio na kuwa msanii pia kurekodi, najua kuna mawili matatu ambao anaweza kushare. Kumbuka ni generations mbili ambazo zinajaribu, zimekuja pamoja kwa ajili ya kuweza kukeep memory alive, uwiano na pia memory ya E-sir alive.
Uwiano hapo.
I like the fact that will come up na hii idea ya bandana ya E-sir ambayo tutaizungumza na hizi generations mbili. Tushasikia sana Kadot, mafans wakisema, oh, wasanii wa siku hizi wameharibu muziki, sio kama zamani. Muziki ilikuwa enzi zile za kina Nameless na kina E-sir ndio walikuwa wanafanya muziki. But let's face facts ni kwamba hii ni generation ambayo imekuja na style yao na wanafanya kitu kizuri ambacho najua kwamba in a few years watu watakuwa wanasema, hey, kina Trio Jo hizi ndio zilikuwa. Nelly the Goon, ushakutana na hii kitu sana, watu wakisema kwamba hey, nyinyi siku hizi bana mnafanya muziki gani? How do you respond to that?
Kuna tu. Sasa mimi nawaambia ndo amezeeka sasa, yeye ndo ajue.
Ouch.
Lazima songe na mtaratara, songe na mtr.
So sasa hivi umetoa kitu kizuri ambapo kiukweli kinatamba na watu wameweza kukipokea vizuri sana. Hii idea ya bandana ya E-sir ilitokea wapi, ilikujaje?
Hiyo mimi naweza sema ni God tu, unajua. The same way yani vile tunasema, yani ni God tu, God hii kitu yote ni God yani. God ndo anajua venye alifanya hii kitu yote ika happen. Juu mi niliandika tu ngoma, alafu unajua kwanza tukubali kama hujai meet na mtu, the only thing yenye itabaki kwa kichwa yako ni mziki yake na labda mapicha.
Oh. Uh-huh.
Unaona?
Yeah.
Juma yangu saizi wakiangalia about E-sir watasikia tu ngoma zake ama cheki picha. Unaona?
Yeah.
So ngoma zake zilini inspire sana yani kwa sababu ya vitu zenye anaimba kuhusu.
Uh-huh.
Unaona? Naona tu ni the same thing na vitu zenye sisi tunaimba kuhusu na lifestyle yetu. So nikiangalia kwa mapicha, kuna picha yake yenye iko iconic yani. Hii picha ndo picha yenye inakuanga kila mahali. Hadi kuna mat fulani inapitanga pale kwetu, hiyo picha tu ndo iko hapo.
Mtaa gani?
Lang'ata.
Yeah.
Manzi watu wa 1534, big up man.
Yeah.
So sa hiyo picha mimi nikaicheki hivi nikaona kwa videos za E-sir alikuwa anavaa hii bandana karibu video zote yani, amepiga tu hiyo bandana hivi, amempiga durag.
Bandana.
Alikuwa na style tu yenye ni style yake, unaona?
Uh-huh.
Na mimi napenda msee mwenye anaweza ako tu na kitu yenye ni style yake tu yani, unajua?
Ni yake.
So ikakuwa topic fit kuifanya kama chorus, unajua?
Aha.
Nikasema tu bandana ya E-sir.
Aha.
Nikabambika mbaya, nikasema hii ni bonge la idea hii.
Aha.
Nikaiandika. So kuiandika na feeling ngoma inahitaji, yani inahitaji isikizwe dunia mzima hii ngoma.
Eh.
Na sasa hiyo uwezo yangu sasa hiyo unaona haikuwa imefika point yenye naweza ati naweza release ngoma ama naweza fanya, unajua, ati video.
True.
Sasa hiyo unajua pia sisi bana tuswati tuko fitivo yani. So tukapata na mtu fulani anaitwa Telemani.
Uh-huh.
Telemani alisikia hii ngoma alichizi. Ako yeye hii ngoma ni bad, yani hii ngoma usikuwe na haraka nayo. Juu kwanza hata before hii ngoma nilichora 2 years ago.
At what? 2 years?
2 years ago.
Ooh, long time.
Back bandika, back bandua. Aste aste kajigi. Yani hiyo yote nimechora 2 years ago.
Okay.
Unaona? Aya, sasa Telemani akaniambia hii ngoma lazima tuiconnect na alikuwa anamuita Monski. Sasa shangaa Monski nani? Ye lazima Monski. Naambia bro manze jo mi hii ngoma manze jo nimechora hivi, ni rapa mgani huyu ati Monski? Nilikuja nikagundua kumbe ni Nameless bana.
Nameless ni monster.
Nikasema wa bro pole manze walai jo.
Hawajui Nameless ni monster.
Pole manze, endelea kubonga na Monski bana jo.
Eh.
No mama manze akanipea namba.
Eh.
Akaniambia tendo wewe pia unaweza ongea na yeye. Sasa mimi nashangaa huyu msanii anipeaje namba bana. Yeye anafaa kuongea na yeye bana. Mimi si huyu ni Nameless bana. Wewe unatakaje niongee na mtu mwenye unajua tangu tukiwa mtoi tunamsikiza yani nini, alafu unataka niongee nipigie huyu jamani kama ni beshte yangu.
Legend.
Hapana bana bro.
Eh.
Hapo umeniweka pressure. Mazee nilikaa kama 2 months hivi ama 3 months.
Ala na namba.
Na namba.
Lakini ukashindwa kupiga.
Nashindwa kupiga.
Kwa hiyo hujui Nameless ni down to earth yani.
Sasa nikafika kwanza tulikuwa Ocha. Ndio naenda Ocha huko jo.
Superstar.
Nimekula jua mbaya, nikasema hapa hapana.
Wacha nipige.
Acha nipige, kwani atadu nini?
Piga hiyo simu.
Kiburi sasa, eh? Hapo ndio kiburi.
Confidence ikakaa mtu kiasi.
We, ndio unafanya nini?
Ikabidi nimepiga bana jo, nimegain confidence hivi kiasi, nikasema alai jo, hii acha tucheki.
We.
Imagine akachukua man, niko wa. Sasa niseme nini? Wajua sasa tena niko nimechanganyikiwa tena, sijui niseme nini.
Ukaanzaje?
Nikamshow nikasema tu ni aje, mimi ni msanii naitwa Nelly, nimechora ngoma kuhusu E-sir. Nikakumbuka, oh, hii ngoma nilitumiwa na Telemani, kweli kweli kweli. Akasema kweli, acha basi tufanye hivi tupatane. Sio ilikuwa December ama ilikuwa December last year, hata but one. Last year but one.
Mkapatana.
December akasema tupatane January. Hata sikuwa nataka aendelee kuongea. Dada yetu akate hii simu hapo saa hii tu ndio tupatane January.
Excitement. Unaona umechelewa.
Sitaki kuongea mingi, naweza choma. Nikaamua sawa basi. Nikakata, nilibambika mbaya na niambia bro wangu manze, bro ujui sasa imeharibika sasa.
Mambo ni noma.
Amesema tupatane.
Okay.
Okay, so tukapatana. Tukapatana kwanza nikamshow hii unajua mimi siwezi nilete Nameless kwa zile studio zetu zenye tunajifinya finya huko ndani. So ilibidi nimetafuta place yenye tunaweza
Iko na hadhi.
place yenye Nameless anaweza kaa chini hivi aichore fiti. Asikuwe ati ana feel huku hivi hakuna hewa, mamoshi ni mingi. Unaona?
Wa.
Sasa hivi tumesaka Motif.
Mkamsaka Motif
Didon manze hitmaker. Motif Didon ako na studio fiti sana manze.
sana.
Ako na studio fiti sana.
Iko paka na vitu pale unaweza chill, unaweza andika.
Na wasanii wengi sana pia international wameenda karekoda hapo na nashukuru Motif juu pia tumekuwa na relation fiti na Motif for a long time.
Okay. So wacha nimpatie Nameless alafu na Habibu aseme kitu. Baada ya mshikaji kukupeleka kwa Motif pale, ikawa vipi ndio mkatengeneza hii ngoma na mkaingiza hizo vitu vingine?
So Nelly nilikuwa namjua kwa sababu nilikuwa nasikia ngoma zake, kwa hivyo nilipomsikia, huyu jamaa ana mahooks nini, namjua hivi, tukapatana, akaniambia concept, akaniambia hii naimba juu ya life yangu na vibe yangu, lakini napatia hiyo respect ya, yani nataka na aspire kuwa fresh ka E-sir, juu tuko tunajua E-sir ni fresh. Hiyo concept ikanibamba juu nikaona this is a very interesting tribute style from the younger generation. Na E-sir angekuwa na turn 40 this year, and we were saying with Habib, we're going to do something and different things to introduce him to the new generation. God akatuma Nelly, akasema tuko na kitu.
Nelly the Goon kweli.
So nikaambia Habib, unaonaje hii story? Habib akasikia sema Mungu moja, hii this is amazing because imetoka hata sio from us, imetoka from the younger generation.
Tunaye.
So tukaona sasa ni kuguide hii process.
Yeah, amazing.
So tukaanza kusema, what do we do here? Let's sing in that vibe and that confidence ya E-sir. Yani, so mimi nikaona sasa nita represent the 40s. Habib ndio huyo badman akakama ata represent the 30s. Ama Chizo ata represent the 20s. Alafu tukasema we need to represent the 10s. The tatu. Nne kwanza, eh. So hapo ndio tukaanza kufikiria about trio, kwa sababu tuko tunasema, hata nikamuuliza Habib, umeona vile trio watu wanamcompare, unaonaje?
Trio.
Akasema unajua kuna kitu, there's something about him, hiyo drive inanikumbusha E-sir. Mimi nikasema the same thing, yani kuna hiyo ka drive, eh. So ndio sasa nikamwambia tuweke Habib kwa hiyo song na tuweke trio kwa hiyo song na Demore pia, kwa sababu of course they are brothers na wamekuwa they've been helping each other and giving each other confidence, yani tuendelee na kazi, yeah.
I see. Yeah. Kabisa. Kiukweli.
So Habib alipata.
DJ Flash, naomba uweke hiyo track hapo ya Bandana ya E-sir tuende nayo. Hey, manze, it's amazing.
It's a story.
Bro, you're a storyteller by the way.
It's a story.
You're a very storyteller.
Huyu ni storyteller, bro.
Wewe ni storyteller. Alafu captivating. Noma sana. DJ Flash, drop it like it's hot, mtu wangu, Bandana ya E-sir tukimsherehekea E-sir right here.